Nchini Afrika Kusini, mahakama ya katiba katika taifa hilo hivi sasa inasikiliza kesi kuhusu ikiwa Rais Jacob Zuma anapaswa kulipa mamilioni ya dola, pesa za walipa kodi zilizotumiwa kukarabati nyumba yake binafsi. Vyama viwili vya upinzani vimeomba pia uamuzi uchukuliwe kuhusu uhuru wa ulinzi wa mali ya umma baada ya ripoti zao kuhusiana na hilo kupuuzwa na bunge. Wiki iliyopita, Rais Zuma alitangaza kuwa yuko tayari kulipa mchango wake. Hilo linaolelewa na upinzani wake wa kisiasa kama juhudi ndogo zilizochelewa. Zaidi ya dola milioni 23 zilitumiwa katika kuimarisha makazi ya Bwana Zuma, kikiwemo zizi la ng'ombe, kituo cha tamasha, kwa kutumia pesa za mlipa kodi katika sakata inayoangaliwa na wengi kama aibu ya taifa. Tume huru ya uchunguzi mwaka 2014 ilibaini kuwa Bwana Zuma alijinufaisha kwa pesa za umma na kwamba anapaswa kulipa pesa alizotumia, lakini madai hayo yalipuuzwa hadi wiki iliyopita. Licha ya kwamba rais mwenyewe alitakaswa na jeshi la polisi kwamba hakufanya kosa lolote, kesi hii mbele ya mahakama ya katiba ni zaidi kuhusu kazi ya bunge ya kuwajibisha serikali.